The Bantu, the Bantu.
Hizi ni mvua zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania, na ukumbuke tulitangaziwa na mamlaka ya hali ya hewa ya kwamba kutakuja kuwa na mvua kubwa za El Nino na tumeanza kuziona. Hili ni jiji la Dar es Salaam na kama unavyoweza kuona hapa ni katika bonde la Mchikichini ambapo wakazi wa jiji hili la raha, jiji la fedha, jiji la kibiashara, lakini wakazi wake wanaishi katika mazingira haya magumu kabisa ya namna hii. Tatizo liko wapi tutafahamu, lakini baadhi ya wananchi wamelalamikia kwamba walipaswa walipwe ili waweze kuondoka, lakini mpaka sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatekeleza. Tutafahamu mengi, tuko hapa kujua, lakini ona namna ambavyo nyumba zimezama ndani ya maji ama maji yameingia kwenye nyumba hizi ambazo ni za wakazi. Wengine wamehama maeneo yao na kwenda kuishi katika maeneo ya shule na maeneo ya mwinuko, wakiziacha nyumba zao zikiwa zinaendelea kujaa maji. Hii ni Gereji ya Leo, karibu. Mimi ni Jackson Sekiete. Mmeona wabantu wenzangu, hiyo ndio hali halisi iliyopo hapa katika bonde la Mchikichini Ilala. Ukumbuke tu hili ni jiji la Dar es Salaam na hawa ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam na hapa ni katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Lakini wakazi hawa wanaishi ndani ya maji. Watoto hawaendi shule tena kwa sababu nguo zote zimeloa, magodoro yameloa. Kuna shule ya msingi pembeni ya Ilala ndo wanakwenda kukaa hapo ili tu wastiri maisha yao. Kweli mbunge yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo. Sijaishia hapa, nikaona ngoja nizungumze na wananchi wenyewe. Huyu hapa anayeanza kuzungumza akashindwa kupita maeneo haya.
Kwa jina naitwa Amili Abduli na kama eneo ya Mchikichini huku. Kwa huku kwetu changamoto nyingi sana. Kama unavyoona maji yalivyo hivi, na serikali imeahidi vitu vingi sana kwa wananchi. Imeahidi kwamba watu watalipwa waondoke maeneo haya, lakini mpaka sasa hivi watu hawajapata kitu chochote. Zaidi ni ahadi tu ni ambazo hazina kikomo. Na kwa sasa hivi pia tuna changamoto nyingine huku. Kama unavyoona watu wamekimbia nyumba zao na watu wana makazi, hawana makazi, sio kwamba na makazi. Ndio maana mtaani, hata mtaani pia uongezekaji wa watu wanaolala nje umekuwa wengi kutokana na watu wanakimbia makazi. Sasa ukiachana na bonde hili tu, kuna mabonde mengi sana, kuna Jangwani, kuna Yanga kule. Watu wengi hawalali ndani ya nyumba zao kwa sababu ya hizi mvua.
Labda mmechukua jukumu gani kama wananchi? Mshawahi kwenda serikali ya mtaa kulalamika au?
Tushalalamika sana na ahadi ni ile ile ambayo ishatolewa kwamba watu watahamishwa, watalipwa kutokana na nyumba zao zilivyo. Lakini mpaka sasa hivi takriban sasa hivi ni kama mwaka unakaribia kwenda au zaidi, watu hawajalipwa wala chochote.
Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kutuzingatia serikali kama serikali izingatie, na si pia ni wananchi, Na si pia tunapiga kula kama watu wengine wanavyopiga kula. Sio kwa kuwa sisi tuko bondeni huku ndo anatukimbia. Na kawaida tukishapiga kula kama hivi ahadi zinakuwa nyingi sana. Yaani ahadi zinakuwa nyingi, lakini hatua ya mwisho tunaambulia tu kulia kama hivi. Kama sasa hivi unavyoona njia siwezi nikapita hapa, inabidi tena nizunguke ndo nitafute njia kwenda huko ninapoishi.
Mimi naitwa Bibi Clara, naishi Mchikichini Bagdadi, lakini kinachotusononesha kitu kimoja, serikali haitujali kutuchimbulia mifereji, tukaishi kwa amani, tukafurahi. Sisi ndio serikali, mimi ndio mwananchi, tunawapigia kura, lakini hawatujali katika kutuchimbulia nini mifereji, tuishi kwa amani. Serikali yetu itakapotaka eneo, mimi sitoshindana na serikali, au sio? Watatulipa chetu, tutaondoka, tutaangalia makazi mengine, lakini tunaishi kwa tabu. Mimi shida yangu tu, maoni yangu, watuchumbulie mifereji, tuishi kwa amani. Watakapotaka eneo lao, sisi hatuna matatizo, lakini tunaondoka kwa amani, kwa furaha. Tunaomba mama yetu alifanyie kazi. Mama Samia ndio mama yetu, au sio? Sisi ndio tunampigia kura na tunawapenda, ila wenyewe hawatupendi.
Mimi naitwa Shabani Habibu Ali. Hapa ndo nyumbani kwangu kama ulivyoona, hali halisi ndio hiyo ya mvua kama hivyo. Maji yameingia, tumetoa, yameingia tena tumetoa, na sasa hivi tumetoa yako ndani tena. Pakulala tena ndio basi tena. Tunalala juu juu sasa.
Sasa mnafanyaje?
Hamna jinsi. Sisi tunashindikia tu kama serikali ilivyoamua mpango wao kwamba Wenye nyumba wamelipwa chao, basi wafanyie waharakishe watu ili mradi wao utimizie.
Hebu tuambie, mmeshajaribu kufuatilia serikalini kwamba mbona mtulipi?
Mafanikio ya serikali kwa kweli yanaenda vizuri tu. Nina imani hiyo kwa sababu wale wenye nyumba waliokwenda wamekubaliana na serikali na wamemalizana nao. Imebakia muda tu serikali kuingia kuwaingizia hela yao kwenye akaunti waweze kufungua ili wapangaji wapewe muda wa kuondoka kulingana na kwamba wakishapewa hela yao. Kwa kweli ndugu yangu mimi juzi kati ni watoto wangu napeleka kwa mwanangu mmoja huko. Hivi pia vile vile majanga wamerudishwa vile vile nao hapa hapa niko nao yani.
Yaani changamoto ni kubwa sana kipindi hichi cha mvua. Watoto wanakuwa waendi shule, wanakuwa maji, nguo zote za shule zipo kwenye maji. Yaani na sisi wazazi tunakuwa tunahangaika kuzitoa zile nguo, lakini tunashindwa. Yaani tuna changamoto kubwa sana ya mafuriko. Basi tunawaomba nye Benki ya Dunia, kama huo mradi upo kweli, basi watoe hizo hela mara moja, tuje tutoke na adha ya mafuriko, tuondoke, tujue huko mbele tunakokwenda. Na kama hamna basi wasafishe mifereji ili mradi watoto waweze kwenda shule, kwa sababu nguo zao zinaloa na kwa waendi shule. Hakuna kwa kwenda kwa sababu hizo shule yenyewe wanakataza, tunakimbilia shule lakini shule anakataza, amesema mifereji hatuifukui kutokana sasa hivi watatulipa. Kwa hiyo kulipwa hatulipi na mifereji haifukuliwi. Kwa hiyo tunawaomba serikali wafanye haraka sana watuingizie hizo hela. Sisi tuliosainisha tuondoke, watuingizie hizo hela tuondoke.
Naitwa Living Joseph Msofe. Changamoto inayokuta huku sisi ni mvua ikinyesha maji yanajaa. Kama hii serikali ingefanya mpaka kazibue mifereji hapa kidogo ingekuwa na nafuu.
Lakini
Ndio hivyo sasa, utatoka utaenda wapi? Maana walisema watatulipa huku tuhame, kulipa kwenyewe mpaka sasa hivi bado. Mbunge kila akiulizwa anasema hahusiki. Anahusika TAMISEMI ndio anahusika. Ndio hivyo sasa tutafanyaje? Tunangojea hiyo mpaka mwezi wanasema atalipa, akilipa tutahama. Mbele yetu bwana wafanye mpango wa walipe watu hela zao waondoke. La sivyo wajazibue mfereji ile maji yatembee.
Wananchi hawa wanalalamika kuhusiana na eneo lao hili ambalo kimsingi umesikia wanasema ya kwamba wanatakiwa kulipwa ili waondoke, lakini serikali mpaka sasa haijawalipa Wabantu hawa. Kwani shida iko wapi? Sisi Wabantu kwenye gereji tunayaibua haya, halafu tunaona viongozi mnachukua nafasi gani? Isijefika mwaka 2024 mkataka kura kwa wananchi hawa hivyo. Haya, sikia, haya ndio wanaoyalalamikia kuhusiana na mradi wa kulipwa, mpaka sasa hawajalipwa na wanauliza lini watalipwa. Lakini basi kama hela ya kulipwa bado, mnaonaje mkawatengenezea miundombinu maji yakaondoka kwenye majumba yao? Mimi nakuonyesha tu, na haya ndio malalamiko yao.
Mimi naitwa Mama Tabia kwa jina maarufu, nakaa Mchikichini shuleni, lakini huku umepita mradi, lakini mradi si hatuuelewi. Mafuriko yanatuingilia kwa kukimbilia hatuna. Wamekuja watu wa mradi, lakini utakuta mradi mtu anapewa milioni 5, milioni 2, milioni 1, wakati mtu ana nyumba yake analala au ana nyumba ya biashara anampatia kipato chake cha maisha yake. Je, serikali inatufikiriaje sisi? Tufanye nini sasa? Tunasikia serikali tufanye nini? Kwa sababu sisi tunataka tutoke, lakini unapotupa kitu kikubwa sisi tunatoka, tunawapisha mradi ufanye kazi. Lakini sasa mtu anakupa 500,000, anakupa 100,000, 100,000 kiwanja bei gani? Na kila sehemu sasa kumejaa Chanika upate kiwanja, Gongo la Mboto upate kiwanja. Sisi tutaishi vipi huku? Sisi tunaomba sisi serikali tusikilize, na tunamuomba Samia Suluhu kama anasikia aje, au Majaliwa aje atusikilize. Ndio shida yetu sisi tu.
Sema yeye haelewi au Kassim Majaliwa yeye haelewi. Tuna madiwani wako hapa, tuna wenyekiti wa serikali za mitaa, tuna mbunge wetu, lakini mradi huu hatumuoni kiongozi hata mmoja kuja kuitisha kikao kusema jamani, wananchi vipi hapa tunasikia kuna mgogoro hivi na hivi, na kwa nini mmepewa hela mmegoma, hamtaki kutia saini kwa sababu gani? Hata kiongozi mmoja hatujamuona. Unaona, leo hii tuseme Kassim Majaliwa hili tatizo halielewi, au Mama Samia Suluhu tuseme hili tatizo halielewi. Kwa nini kwenye kula ndo wa kwanza kuja kutupigia sisi, kuja kufuata kula kwa wananchi? Maoni yangu mimi nataka aje Mama Samia Suluhu. Mbona anaenda mkoani? Mbona tatizo la Lindi alienda kwenye bandari sijui kuna nini?
Safari ikaanza kwenda katika ofisi ya serikali ya mtaa hapa Mchikichini Kota. Tunataka kufahamu Hawa wakaazi mpaka sasa wamesaidiwa kwa kiasi gani? Habari ambayo sio nzuri ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu hayupo, afya yake sio nzuri, huenda kutokana na hali ya hewa hii. Sasa sisi Wabantu kwenye gereji hatuishi hapa. Nitarudi tena katika ofisi hii hii ya serikali ya mtaa, lakini pia nitajaribu kwa miguu yangu hii hii kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Ilala kujua je, inakuwaje hawa wakazi wanamlilia Mama Samia. Viongozi nyie mnamwakilisha Mama Samia, huku chini watu wanamlalamikia. Jamani wana gereji, tukutane wakati mwingine kwenye mwendelezo, tuwajue Wabantu wenzetu wataishije. Wataishi kwenye maji kama samaki? Haiwezekani. Hii ndio gereji ya leo, na mimi ni Jackson Sekiete. Tukutane wakati mwingine.
The Bantu, The Bantu.